Zinakudai wewe na mimi. Leo hii tuseme asante, sio kwa sababu ametenda mambo mengi sana, hapana. Inawezekana bado unapita kwenye wingu zito la maumivu makali. Hayo hayo maumivu makali, ukiangalia vizuri utagundua kuna mambo mengi ya kumshukuru Mungu kuliko kumlaani. Nakwambia ukweli, huwa hatui makini tu, huwa hatui makini tu, lakini ukiangalia kwenye changamoto hiyo hiyo unayopitia utagundua kwamba kuna mambo mengi ya kusema Mungu asante kuliko ya kusema ah, wewe Mungu wewe, wewe Mungu wewe. Unaweza ukatambua hakuna kitu kibaya kwa asili yake, hakipo kitu kibaya chochote utakachokitaja sio kibaya kwa asili yake, isipokuwa kwenye mtazamo wako kwa sasa. Na ndio maana Biblia imetoa ushauri kwamba tumshukuru Mungu kwa kila, kwa maana hayo ndio mapenzi ya Mungu katika Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hatutakiwi tutokwe na neno lolote ambalo liko kinyume na asante. Kwa hiyo Mungu anategemea ibada hiyo kwake, kwamba tutamwabudu kwa kusema asante. Asante, haya uliyoyaruhusu yapite kwangu, ninakushukuru, ninakushukuru. Na lugha nyingine nasema umtukuze, katika Zaburi ile ya 116 asubuhi ni sawa 103, 116 mstari wa 12. Ehe, jamani, jamani, nimrudishie Bwana wangu kitu gani kwa ukarimu huu wote alionitendea? Bwana Yesu asifiwe. Mungu unaweza ukamrudishia nini wewe kwa ukarimu aliokutendea? Kati ya watu wa muhimu walioamka siku ya leo na wewe umo. Bwana Yesu asifiwe. Kati ya watu waliolala jana usingizi mzuri mzito wa mwanana wa mtoto mdogo mchanga kabisa, na wewe umo. Sasa umrudishie nini Mungu wako wewe kwa ukarimu aliyokutendea? Ni kusema ni kusema ninatambua Mungu kazi unayoifanya. Lakini vile vile shukurani ni kutambua vyanzo. Chanzo cha uhai wako kinatoka wapi? Chanzo cha utajiri kinatoka wapi? Chanzo cha baraka ulizonazo nyumbani mwako kinatoka wapi? Tambua chanzo ni wapi. Siseme tu baba amenipa shilingi 200,000 leo. Baba ni njia tu, ni mfereji, na Mungu angeweza kumtumia mtu yoyote.